The Q project.
These are my common values.
Ombese.
My home again, my home again. When shall I see my home again? When shall I see my mother and father? Never I forget my home. My home again, my home again.
Na makofi.
When shall I see my home again? When shall I see my mother and father? Never I forget my home. My father is there, my father is there. When shall I see my home again? When shall I see my mother and father? Never I forget my home.
The Q project.
Humanism, innovation, sharing, community.
The Q project. The Q project. The Q project. The Q project.
These are my common values.
Congratulations.
Thank you.
Our Father who are in heaven.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and you forgive us our debt, as we forgive us our debtors. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen.
Amen. Congratulations.
Thank you.
Okay, unaweza introduire ka nani?
Jesus,
Nini?
Chunga. Tena jina yake. Tudushimwe.
Ah ah. Introduire mie niseme neno kwanza. Mama pastere.
Tunashukuru Mungu sana kuona Papa Pastor Safari anakuya ona watoto hapa kwa Orphelinat GBC. GBC ni kusema Global Bra Children. Kuona vraiment anakuwa na bidii ya kusema na mie ni contribue kusudi tuone kama batoto benye habana wazazi wanawezi ishi mzuri kutokana kupata chakula. Juu kupata chakula ilikuwa ni nguvu, me Mungu anasaidia, anapenda fike hapa. Tunamkaribisha kusudi atuambie zaidi kutokana na hii don yenye amependa akuye achangie na batoto benye wako encadré kwa hiyo orphelinat. Tunamkaribisha.
Okay. Jambo watoto. Jambo wa dada.
Jambo sana.
Jambo wa baba.
Jambo sana.
Tunafurahi kwa mara tena kuona Mungu ametujalia neema ili tuweze tena kufika mahali hapa kwa ajili ya kuwaona. Na jinsi Mungu ametujalia neema, tumeshinda vizuri na tumefikia wakati kama huu, tungali hai. Jina la Mungu wetu lipewe sifa.
Amen.
Alafu tumekuja tena kuwaona kutokana na pastori moja anaitwa Jean Symphorien Anga, anaishi Amerika. Na ni mtumishi wa Mungu ambaye anakuwa na moyo mwema. Alafu alikuwa akiangalia kuma video ambazo zenye zinakuwa ziko kuma réseaux sociaux, akaona watoto kwa video moja wako na.